Lazima kwenye shughuli chachue chachue.
Si ndio?
Sijui umenielewa?
Ndio.
Kwa hiyo ulichachua au ni kweli Mwananyamala ufuate bwana?
Mwananyamala nilikuwa naye bwana.
Ah, ulikuwa unaishi
Ndio alikuwa naye
Nilikuwa naye.
naye.
bwana mmoja tolu hivi.
Aha.
Akajifanya akaondoka.
Ndo baba mtoto mmoja huyo
Na
Sijazaa naye.
hukuzaa naye.
Sijazaa naye.
Aha, sasa kwa hiyo sasa hivi Suzi, vipi kuhusiana na mahusiano sasa?
Sijazaa naye. Na babake yupo.
Ushakuwa maarufu, wewe ni mtu mzima, una watoto, watoto wakubwa.
watakuwa wanakusumbua Suzi.
Mahusiano vipi?
Mahusiano yapo.
Kama mwanamke ni muhimu kuwa na mahusiano.
Lazima, na kuna mtu asiyopenda mahusiano.
Ndio.
Namna asiyependa kupendwa.
Hakuna.
Kwa mahusiano yapo.
Sio, umenielewa? Mahusiano lazima yatakuwepo, yapo. Yatakuwepo vipi? Mahusiano yapo.
Unayo yanaohai.
Nayo mahusiano, lakini bado sijayaweka wazi. Ila mahusiano nayo.
Suzi, wewe kwenye mahusiano unaacha unaachwa?
Lakini ana
Mimi huwa naacha kwa sababu najiamini na kazi yangu.
Unaacha.
Naacha, sijawahi kuachwa.
Sasa huyu wa sasa hivi kwenye mahusiano ana handle vipi wewe umaarufu ulionao? Unajua wanaume, mwanamke ukiwa maarufu kidogo anaona kwamba unajulikana sana Suzi sasa hivi kwa maarufu, watu wengi wanakuona unapendeza.
Anaanza wivu.
Sawa sawa. Ana mambo hayo.
Ana
Ana mambo yake. Suzi.
Mimi ningependa kufahamu mmekutana vipi na Luai, meneja, si ndo meneja wako?
Yeah.
Mmekutana vipi na Luai?
Meneja wangu mimi, meneja mimi.
Maana Suzi ana meneja.
Tumemuona sina amekuja naye hapa.
Amekuja naye.
Mimi meneja wangu amenijua kupitia kwenye mitandao kwamba mimi ni siku hiyo nilikuwa na bla bla ile nazozana na beba taka. Baada ya kuzozana na beba taka.
Ah, ile ilikuwa una taka eh?
Kumbe ulikuwa unagombana na mbeba taka pale.
Nyuma ya pale nyuma ya hospitali pale.
Kwa kina Doto pale.
Ndio.
Baada ya kuzozana pale kuna kaka anaitwa Daz akawa ndo